Asanteni sana. Kuna ujumbe mwingi na nitauachilia kulingana na vile Mungu ataenda akituonyesha na akinielekeza. Sasa ni wakati wa kusimama, tuombee amani ya taifa, tuombee serikali, tuombee economy na tuombee health facilities. Hiyo ndio mambo wakati mnapoomba, ombea health facility, ombea government. Mungu awapatie kibali, awaondolee hiyo roho ya tamaa inaowaongoza. Tuombee amani katika taifa la Kenya. Tuombee amani katika taifa la Kenya. Maana Mungu asema Kenya haitaisha. Mtaisha, lakini Kenya haitaisha. Mungu aliniambia niseme ya kwamba hakuna mtu mkubwa mbele ya kiti chake. Hakuna mtu akona umaarufu mbele ya kiti chake. Yule anataka kuwa maarufu ni yule atanyenyekea. Yule anataka kuheshimika ni yule atanyenyekea. Muache kujipiga kifua kwa wale watu mnaotumikia. Jionee Mungu akubali kuenenda na nyinyi. Mungu awakumbuke. Na msipotubu, tuko huku na mtaona vile kutaharibika na mtakimbia na hakutakuwa na nafasi ya kuomba. Mungu asema wakati ni huu, sio kugoja. Wakati ni huu wa kusimama na kuendelea na maombi. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Sina mengi kwa majina yangu, kama vile nimewaambia Apostle Jane Kamau. Ukitaka kunipata utapata namba hapo. Ukitaka kuuliza maswali, uliza maswali nitajibu. Maana sio mambo yote tunaletanga kwa mitandao. Kuna yale tunaweka chini. Wakati tunapoachilia ujumbe, hatuachilii vile unatoka.